Uchaguzi oye! Kujiandikisha mwisho tarehe 20 oye! Mimi nimekuja na agenda moja kubwa. Uchaguzi wa serikali ya mtaa ndio msingi wa maendeleo yako. Kura yako, maendeleo yako. Mwaka 2024 tuna kazi kubwa ya kwenda kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kule unakoishi, ili uanze kutengeneza serikali inayoleta maendeleo kwenye eneo lako. Sasa zoezi la kujiandikisha lilianza tarehe 11 na zoezi hilo linaisha tarehe 20. Siku ya Jumapili ndio mwisho wa kujiandikisha. Usipojiandikisha hautapata nafasi ya kupiga kura. Lakini wako wanaochanganya kati ya kadi ya kupigia kura na zoezi la kujiandikisha. Hivi ni vitu viwili tofauti tofauti tofauti. Ile kadi ya kupigia kura utaitumia kumchagua diwani, mbunge na rais mwaka 2025. Uchaguzi wa mwaka huu 2024 unamchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake ili mjadiliane namna ya kupata maji, barabara, umeme na kero mbalimbali kwenye eneo lako. Haki ya kupiga kura utaipata kwa wewe kujiandikisha. Niwasisitize sana wafanyabiashara wa soko la Nyankumbu, nendeni mkajiandikishe kwenye maeneo yenu ili mpate nafasi ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Na zoezi la kujiandikisha linachukua dakika moja, umemaliza. Ukiingia kwa afisa mwandikishaji, ukikaa sana ni dakika moja, umemaliza kujiandikisha. Nendeni mkajiandikishe. Wako watu wengine wanachanganya na mazoezi ya vyama vya siasa yaliyofanyika. Kujiandikisha ni jukumu la kila Mtanzania. Iwe ni wa CCM, nenda kajiandikishe. Iwe ni wa Chadema, nenda kajiandikishe. Iwe ni wa ACT Wazalendo, nenda kajiandikishe. Iwe ni wa CUF, nenda kajiandikishe. Iwe hauna chama, nenda kajiandikishe. Lengo upate nafasi ya kupiga kura. Siku ya uchaguzi ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Kwenda kujiandikisha tumeanza tarehe 11, mwisho tarehe 20 siku ya Jumapili. Vituo vinafunguliwa tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nendeni mjitokeze mkajiandikishe. Kwa vijana wenzangu, sisi vijana ndio tumechukua nafasi kubwa sana ya idadi ya watu katika taifa hili. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, tuko vijana zaidi ya milioni 23. Na sisi vijana ndio ambao tumekuwa mstari wa mbele kupambania maendeleo kwenye maeneo yetu. Lazima kila kijana aone fahari ya kupiga kura ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nendeni mkajiandikishe vijana wenzangu, nendeni mkajiweke tayari ili sasa tuweze kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye mitaa yote kule mnakotoka. Akina mama, ninyi ni wadau muhimu sana wa uchaguzi. Tengeni muda kabla ya kuja hapa Nyankumbu. Kwa wale ambao mnatokea kwenye mtaa huu, pita kwenye kituo kajiandikishe. Baada ya hamasa hii, nenda kajiandikishe. Wale ambao mnatokea mbali na soko hili, kwenye mitaa yenu, kabla haujaja sokoni, jiandikishe. Tumeshatoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi kupitia maafisa uandikishaji, waondoe urasimu, wafanye zoezi la uandikishaji liwe jepesi. Na jana nilipata nafasi ya kukagua kituo kimojawapo hapa ndani, niliokuwa nao waliona ikimchukua mtu muda mrefu sana sana sana, dakika moja na kidogo, kwa sababu zoezi ni dogo. Unaweka jina lako, jinsia yako, umri wako, sahihi yako, umemaliza. Sasa swali la jina lako, jinsia yako, umri wako, sahihi yako, hauwezi ukakaa dakika mbili.
Ni jambo fupi kweli kweli, nendeni mkatimize wajibu wenu. Mwisho, kwa wale ambao mnafanya biashara, mtu akija kwenye eneo lako, ukimaliza kumhudumia, nisaidie kumuuliza umejiandikisha? Alafu malizia na neno nenda kajiandikishe. Kila mmoja amgeukie jirani yake, muulize umejiandikisha, alafu mwambie nenda kajiandikishe. Upande huu sijasikia, muulize jirani yako umejiandikisha? Nenda kajiandikishe. Kura yako maendeleo yako. Bado mpe mkono jirani yako, kila mtu ampe mkono jirani yake. Wale ambao ni wachawi hawatawapa mikono majirani zao. Haya, ukiwa umemshika mkono hivyo hivyo, tunakwenda kwa pamoja. Anza, umejiandikisha? Nenda kajiandikishe. Kura yako maendeleo yako. Tunamalizia, usimwachie mkono, muulize umejiandikisha? Nenda kajiandikishe. Kura yako maendeleo yako.